Mkutano mkuu wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa ALAT Taifa umemchagua mstahiki meya wa manispaa Shinyanga Gullam Hafeez Mukadam kuwa mwenyekiti wake mpya kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Katika uchaguzi uliofanyika mkoani Dodoma, Gullam ametangazwa kuwa mshindi baada ya kupata kura 179 dhidi ya mpinzani wake aliyepata kura 90. Mwandishi wetu Idi Maalim ameshuhudia zoezi la uchaguzi huo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Ukumbi wa Dodoma Convention unatumika kuwapata viongozi wa serikali za mitaa ALAT ili kusaidiana na serikali kuu kuharakisha kupeleka maendeleo kwa wananchi. Jafari Mwanyemba ni mwenyekiti wa uchaguzi huu.
Mheshimiwa Ngeze amepata kura 97. Mheshimiwa Gullam amepata kura 179. Kwa heshima mlionipa, naomba nitumie nafasi hii kumtangaza Mheshimiwa Gullam kuwa ndiye mwenyekiti wa ALAT Taifa.
Mchakato huu wa ALAT Taifa unafanyika wakati serikali imetangaza kwamba itakusanya moja ya kodi zilizokuwa zikikusanywa na serikali za mitaa, kodi ya majengo. Zitto Kabwe ni mjumbe kutoka Kigoma.
Sasa hivi serikali ina mpango wa kuchukua property tax, kodi ya majengo, kuingiza TRA. Haijaeleza kama inakusanya kwa niaba ya serikali za mitaa au inakusanya itabaki nazo serikali kuu, na hii inaweza ikaleta matatizo kidogo, na hata matarajio ambayo serikali imeyaweka serikali za mitaa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 600 ni matarajio ambayo hayataweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa iwapo wataendelea na mpango kama huu.
Akizungumza baada ya uchaguzi huo, mwenyekiti mpya ameeleza matarajio yake.
Tutajitahidi kuleta mabadiliko katika ALAT, kwa maana kushusha mabadiliko haya kwenye halmashauri zetu kwa kutafuta mbinu mbalimbali, kutafuta jitihada za kuongezea vyanzo vya mapato katika halmashauri zetu ili kusudi makali ya halmashauri kwenye kutafuta vyanzo vya mapato katika miradi ya maendeleo ipungue ambayo tunaifanya kwa own source.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.